Kamati ya Kudumu ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Utalii imeagiza Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kufanya jitihada za kutangaza utalii katika pori la akiba la Wami-Mbiki pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuweza kuleta tija katika sekta ya utalii hapa nchini.
Pori hili mwanzoni lilikuwa chini ya WMA, zile hifadhi za jamii. Kwa hiyo sehemu kubwa miundombinu hii ni kwa ajili ya kuboresha na kuinua shughuli za utalii. Kwa hiyo tumetoa tu wito na ushauri kwao kwamba waongeze mikakati ya kibiashara, ya kimasoko, kutangaza mapori haya ili miundombinu hii ambayo imetengenezwa iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na tupate tija ambayo imetarajiwa.
Akizungumza katika ziara hiyo, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Dastan Kitandula, amesema kuwa mikakati iliyopo ni kuhakikisha wanatenga maeneo maalum ya kuhifadhi wanyama na kuongeza idadi kubwa ya watalii katika pori hilo, ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato.
Na moja ya mkakati ni kutenga eneo maalum la kuhifadhi wanyama wale wanaokuwa wameachwa na wenzao au wamepata majeraha, wafanya hivi, tunawaweka pamoja, tunawatibu, tunawalea. Wakishakuwa katika hali nzuri, basi tunawaachia wanaenda kwenye uwanda. Sasa kipindi kile ambacho wapo tumewaweka kwenye hifadhi hiyo, ni nafasi nzuri vile vile ya wageni kuja kuwaona kwa urahisi, kwa sababu kwenye eneo hili kama mlivyoona kuna mapori mengi, kuna miti mikubwa. Kwa hiyo kuna kazi kwanza ya kutengeneza barabara za kuingia huko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo inawezekana kuwaona wanyama kwa urahisi ikawa ni shida.
Huduma inayotarajiwa kutolewa katika pori hilo la akiba la Wami-Mbiki itakuwa kivutio kikubwa kwa watalii. Lilian Kasenene, STV Media, Morogoro.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.